Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallama. Tumekusanyika kwa jambo ambalo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Pia tumeanza kwenye habari ya samaa. Alhamdulillah, mambo mazuri. Na mimi pia sio msemaji, wenyewe wapo insha Allahu taala watazisema shughuli hizi. Tunaye mgeni rasmi yupo njiani insha Allahu taala. Tumepata message kidogo kwa muda, yupo njiani na gari za usiku insha Allah. Mungu akipenda watakuwepo wenyewe, basi watazisema mpaka hapo Mungu atakapowafikisha insha Allah. Tuseme insha Allah.
Amin.
Alhamdulillah. Kila mmoja Mungu amempa alivyompa. Huyu msemaji, huyu hili, huyu hili, basi turizike ni hivyo. Na mimi pia usemaji nafasi zinakuwa ni mtihani kwangu kwenye usemaji. Sasa basi mimi niwashukuruni sana kwa kazi mlioifanya, na pia Mwenyezi Mungu awapanulie.
Amin.
Hata mafundi mitambo Mwenyezi Mungu awajalieni kila la kheri, na Mungu alete wateja pia, shughuli hizi zipatikane.
Amin. Amin.
Alhamdulillah. Basi kikubwa hapa zimezungumzwa mada ya ilmu, na hili ndio jambo kubwa. Bila ilmu tungekaje wapi hapa? Tungefikaje hapa? Sawa, yote hapo, lakini yote yatakuwa imeingia ndani ya ilmu. Kuna aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban, nini yule, wala takun la khamisa, mtu wangapi yule?
تكن الخامسة فتح لك وافتح
Tumetukataza usiwe mtu wangapi. Wewe si alimu, si mutaallimu, si mustami'an, si muhibban, vyote huna. Na Mtume asema al-alimu wal mutaallimu sharikani fil khairi wasairu nasi la khaira.
في الخير. نعم. ليلى.
Ni alimu na mtaalamu katika dunia hii, kama hakuna basi la khaira fihi. Sasa tunaziendesha hizi madrasa, Mwenyezi Mungu azijalie ziwe na nuru.
آمين. آمين.
Na kubwa, mimi si msemaji nimesema, lakini tunahusiana kubwa la kufundisha. Habari za ilmu zina siri kubwa. Wewe fundisha ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na moja fundisha, ukiwa na wawili fundisha, ukiwa huna fundisha mke. Si una mke, fundisha hata mke, hata mtoto, Mwenyezi Mungu atakulipa, ndio? Ukafundisha huku tena unashughulika na la mwenzako. Wewe shughulika na la kwako kwanza, hili ndio sahihi. Unapofundisha wewe shughulika na kufundisha kwako, usishughulike na la mwenzako, kwa sababu kuna nini? Na hizi habari ni ndefu, zina kina kirefu. Yaani unapofundisha, manake hapa tumo kwenye habari, tumekaa kwanza kwenye taasisi ya elimu, na taasisi za elimu mara zingine hata pasipozungumzwa inatosha kabisa. Yalipofanywa hivi ni darsa tosha, na tuweze kuchukua faida tosha kabisa hata pasiposema tosha. Ila sasa katika tambihi za faida, ukao unafundisha na yule anafundisha, wewe unataka yule asifundishe la kwake lingekosekana, la kwako ndio linakosekana. Unaona mtihani wa elimu ulivyo, eh? Unataka yule asiwe na watu, wewe ndio hutokuwa na watu.
Ala Muhammadin.
Unataka yule awe na watu, wewe ndio unakuwa na watu tena. Kwa hivyo ndivyo ilivyo mtihani. Sasa kila mmoja ashughulike na cha kwake. Ukiwa unashughulika na cha yule, ushughulike kwa kheri, kwa kukitakia kheri.
Sura nzuri, basi Mwenyezi Mungu wewe anakuzidisha. Kama vile mfundishaji, kuna lugha ya Kirangi tuna mara nyingi inatumika kusema, yani ile lugha gani ile? Naweza sema Kisongora ure nini? Mpame. Ehe, ndio ile lugha ile. Sasa yetu unaweza kufundisha wanafunzi alafu wakufanyaje? Wakugeuke. Ile ni itikadi potovu ile kwanza. Sio itikadi sahihi sana. Kama unafundisha kilillahi na unafundisha kiikhlasi, asiri atakayegeuka atageuka, lakini hata kudhuru wewe, atadhurika yeye mwenyewe. Ndivyo ilivyo kanuni hii. Sasa mimi nimepata furaha sana kwenda huku. Tulikuwa nani, nyinyi mlikuwa mnapajua huku kwa lipi? Mlikuwa mnakuja huku mkoani na simusi mna mbaazi, lakini mlikuwa hamji kwenye yani vikao kama hivi. Lakini leo mmekuja kwa vikao hivyo kwa mnasaba wa ilmu. Hamkuja leo na mbaazi mnaziacha huko shambani labda. Kwa hivyo na ilmu, fundisheni ilmu zote tu. Itikadi zimo za wale watu ambao wajua mtu ikiwa ana dosa lazima naye anajenga cha kwake. Sijui wafundisha ilmu za nahau, ilmu hizi za kiburi, sijui ilmu za fani, hizi ni ilmu za kiburi. Hawapi, hakuna ilmu ya kiburi. Hakuna mwanachuoni aliyotunga kitabu akasema ilmu hii ni ya kiburi, hata moja ulimwengu huu mzima hakuna. Na katika wanachuoni wa cha Mungu, moja katika mwanachuoni aliyotunga fani ya nahau, Imamu Sanhaji, mtu wa Sham.
Sallu sawa.
Unaona historia yake, alipotunga kitabu Jurumia kile, akamaliza kukitunga kile kitabu ili uone sasa kuna itikadi, kwa sababu hapa tuko darsa na tunashughulika na kufundisha, na miongoni mwa kufundisha kuna ndani ya ilmu kuna vitu vinavyofundishwa, vitu vigumu, vitu vingine vya ajabu.
Naam.
Utaona kuona mtu anahangaika mpaka sasa. Alipomaliza kutunga kitabu kile, mwanachuoni yule akaenda baharini, akasema, Mwenyezi Mungu, kitabu hiki kama nimekitunga kwa ria kizame hapa, kama sio ria kisizame. Alipokwenda tupia kitabu kile kwenye bahari kile, hakikulowana moja kwa moja, kaonekana kitabu kile kimekwenda kiikhlasi.
Allahu akbar, Allah.
Mchono nawe leo anakuijia mtu, bwana, hii sijui vijana tunasoma humu nao vimeanza kiburi sijui nini. Yeye ndio mwenye kiburi. Kwanza kiburi taarifu yake ni nini? Kiburi ni kuikataa haki. Sasa unakataa ilmu wewe, nani na yeye? Yule anaisoma, wewe unakataa isisome. Nani ndio mwenye kiburi hapo?
Anakataa.
Kwa sababu mizunguko hii ni ya darasa. Sijapo nimetoka kwenye mada iliyokaliwa, mada ya kumswalia Mtume ilikuwa hivyo, lakini kuna athari kubwa kuliko hata hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam.
Anazunguka mtu kwa maneno yake, sijui hivi sijui nini. Watu yani sasa ile ni watu yani kujengea, mtu amejenga kitu kwa sababu hakuna, si ndivyo? Sasa tunavyozungumza darsa hivi, watatokea watakapotokea, sijui jamani. Nawe kwani utaswali na nahau? Mtu anatoa mfano namna hii, wewe unasomesha si vijana umezungumza nahau hapo au vipi? Asema utaswali na nahau? Kwani fiqh utaswali na fiqh? Utaswali na fiqh au utaswali na Qur'an? Yaani unaweza ukafunga swala ukaanza furudhul wudhui.
Sallu ala nabi.
Alafu hao wanachuoni wa nahau sasa ndo fasaha ndo wanajua hata fiqh vizuri. Sasa wewe mahala padhuma ukatia fatha. Ulikuwa udhu ni wa kupakaa ukatafsiri kuosha. Hii inakwenda. Yaani mafuru kumfanya fa'il. Jar wal majrur wewe ni mafuru. Sawa.
Msalia Mtume.
Sasa kwa hivyo katika mizunguko ya kufundisha waweza kutana na mambo mengi.
Kaa darasani, kitabu kiende mbele. Kama yuko njiani mpokee, kama yuko njiani mwambie ni ibilisi, pisha habari hizi huziwezi. Mwambie pisha habari hizi huziwezi, wewe kafiri. Waachie wenyewe wenye habari hizi. Kwa hivyo na wasieni hivyo, utakuja babaishwa kila hapa tulipokaa hapa, tukimaliza shughuli hii, kila mmoja atakwenda kwake, ndivyo? Au atakwenda nyumbani kwake, au kila mmoja atakwenda kwao. Kwa hiyo ana makosa yule aliyotoka hapa kaenda kwao, ana makosa? Kuna makosa gani? Hamna kosa. Kwa hivyo kila mmoja ana kwake, au kila mmoja ana kazi yake. Hivyo alipokwenda mtu akatoka akaenda kwenye kazi yake, ana makosa gani? Hamna. Sasa mtazame vizuri mtu anayekuzungumzia habari hizo, mtazame vizuri. Unaweza ukawa na msimamo mzuri na mwelekeo mzuri ukapotezwa, ndivyo? Sasa kila mmoja akaye alivyo, kila watu wana silsila zao, ndivyo? Inshallah. Nafikiri mshanipata vizuri sana kama mtakuwa wasomi wa balagha. Kuna vitu vingine kinaya, ndivyo?
Naam.
Sasa si lazima mambo yote yawe na tamyizi, ndivyo? Kwa hivyo nashukuru sana, tumetoka mbali, tumekwenda vizuri, alhamdulillah. Inshallah na kesho Mwenyezi Mungu ajalie tuendelee shughuli yetu tuifikishe mahala.
Amin.
Lakini kubwa litakalomrufaisha mtu daraja, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma, Mwenyezi Mungu atawarufaisha.
Amin. Darajat. Amin.
Nilikuwa sijui kile tayari. Sasa hii Mungu atakurufaishaje sasa? Wewe unajua Mungu hafundishwi, Mwenyezi Mungu ndiye anajua namna ya kuwarufaisha mtu. Lakini cha muhimu, Mwenyezi Mungu atamrufaisha mja wake kwa namna anayejua yeye, lakini shafata zile taratibu za ilmu basi, si ndivyo? Mwenyezi Mungu atakurufaisha kwa sababu ilmu zina namna yake, zina miko, zina njia zake na nini. Maadamu ni utakwenda tu, utakwenda tu. Kwa hivyo sasa tumuombe Mungu elimu zetu ziwe na baraka, elimu hizi ziwe na baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu azijalie ziwe na nuru, Mwenyezi Mungu azijalie ziwe na baraka. Kile kinachozaliwa humu kiwa yani chemchemu za ilmu, basi ili kwa sababu mambo yote bila ilmu hakuna swala, hakuna swala itakayoswaliwa bila ilmu, hakuna somo itakayofunga bila ilmu, hakuna hija, vitu vyote hakuna bila ilmu. Kitu gani? Ni kitu gani? Hebu mtu aseme ni kitu gani utafanya? Wewe unaenda Ijumaa, unaenda swali, hata kidogo hata hujui, unaenda kutazama tu wapi. Swafa imeinama na unafuatiliza kuinama. Unaangalia tu kwanza, hata nyuma kidogo unageuka, unarudia ile swafa, una swala. Kwa hivyo hizi ndio gereji za ilmu. Hizi ndio gereji za dini. Kwa hivyo tuziombea Mungu ziendelee na watu wapatikane wasomaji. Mwenyezi Mungu awalete wanafunzi, ziendelee, ndio gereji za ilmu. Kwa hivyo naona mimi ni ishie hapa, sijui mnasemaje, siku imeenda. Mimi niishie hapa, inshallah kesho wasemaji wapo, Mungu akijalia mtawaona. Mimi niishie hapa. Salamu.